Shukurani Mr. Felix, mchanganuzi wetu. Niko na mzee hapa, mzee ambaye walichukua culvert wakaweka kwa shamba yake hadi akakataa shamba yenyewe. Karibu mzee Galilaya kutoka Tembelela. Sijui kama barabara yako iko na murram, wanasema barabara iliwekwa murram. Okay, sawa, utaeleza wananchi.
Kwa majina ninaitwa Mzee Galilaya. Licha ni nickname kwa sababu nimesafiri na ndege mpaka kule Israel na nikatoa jina Galilaya kule. Na lakini leo hii niko sehemu ya Kapomboi Old. Na mimi ni mkaaji wa Trans Nzoia zaidi ya miaka 60. Zaidi ya miaka 60. Kwa hivyo ni kumaanisha niko na zaidi ya miaka 60 kwenda juu. Kwa hivyo majina kamili ninaitwa Wachira Joseph na ni mkaaji wa Tembelela, wodi ya Kapomboi. Mheshimiwa ambaye nasikia anatajwa mahali hapa, mbele ya Mungu aishie na Mungu akuli ugali ya mtu, mimi sijimjui, simujui na hanijui. Nimekuwa na shida na barabara ya Tembelela, nimepoteza mtoto, nikaleta maiti, hata maiti ilipita hapo
Kabebwa.
ikabebwa tu mpaka ikaletwa kwa shule ya Tembelela hapo nyuma. Leo hiyo nina shamba karibu na barabara ya Tembelela. Nimekuja nimewekewa culvert ambayo inaangalia kwa mlango yangu, na leo hii watu wapiti kwa hiyo barabara, wanapita kwa faranda ya nyumba yangu. Ninasikitika, nasikia kuuza hiyo shamba. Hata huyo mheshimiwa angekuwa na pesa kuja nunue. Haleluya. So nina huzuni kwa sababu hii barabara nasikia ati imekula milioni. Ninasikia mheshimiwa amekuja hapa anashukuriwa hapa, sijui anafanya harambee kwa kanisa ya New Life, ati barabara ya Tembelela imeisha. Hiyo hakuna. Hiyo pesa ambayo walitumia kutengeneza makalabati, si wangeweka murram? Haya, nataka niulize ambayo walipewa contract ya kutengeneza makalabati. Maji sisi tunagawana na maji, tunagawana mitoni hapa mara pili. Mtoni Sabwani imebeba mitoni 7 inapeleka maji Lake Victoria. Mtoni Swam inapeleka maji wapi? Lake Rudolph. Sasa hapa ndio tunampaka. So kwa nini hii maji wasilete hivi na iende na gravity, wanaionyesha Sabwani? Kwa hivyo hiyo culvert ninaomba ya kwamba mheshimiwa kama alipewa pesa akuje atoe mahali pale apeleke kwake. Kuna jambo lingine. Huyu mheshimiwa sijai kumuona kwa matanga. Tukiwa na matanga Wakasa na machifu, Wakasa ndio wanafanya hiyo kazi. Sasa nashindwa na ile pesa ambayo serikali inatoa inaendanga wapi? Wanapewa 300,000, anatuma mdogo wake na shilingi 2,000 analeta kwa matanga ati pole. Ningeongea mengi lakini kwa masaa, poleni, asante.